Ni katika eneo hili ambapo mabaki yanayokisiwa kuwa ya mfanyabiashara George Gitonga aliyeripotiwa kutoweka siku 6 zilizopita yaliweza kupatikana baada ya wapita njia kusikia harufu iliyokuwa ikitoka ndani ya kichaka hiki.
Wale ambao wameua brother yangu, mimi namtumainia Mungu, mimi namuombaga Mungu aliye hai. Hii mchanga ambaye ilichukua damu ya ndugu yangu, hii mchanga ndio itakuja kuwatapika wote.
Dada yake, ninatosheka sababu nimemuona na nikaona nguo zake, ninatosheka.
Kama hii mtu aliuliwa na watu na wakamuonyesha wako na nguvu, sisi pia tunaomba Mungu aonyeshe nguvu yake.
Kwa mujibu wa marafiki walioshuhudia ni kuwa aliweza kupata manguo aliyokuwa ameyavaa siku ya kutoweka kwake, pia akipata mifupa, meno, kidole cha mguu na mudguard ya pikipiki aliyokuwa nayo siku hiyo, ambao kufikia sasa haijulikani iliko.
Kwa majina naitwa Kihara Frederick. Mimi ni rafiki wa karibu sana wa Gitonga na pia ni kama ndugu yake. Jana usiku tulipigiwa simu, nilipigiwa simu, mimi nilikuwa nimeenda nyumbani kupumzika sababu jana tumeshinda na wakati mgumu sana. Na nikapigiwa simu na brother in law wa George Gitonga, akaniambia kuna mama amemwelezea hapa karibu na Rural kuna mahali kuna harufu, tuende tu tuthibitishe. Sasa sisi tukachukuana, mimi na Daudi chairman wa Hawkers na Geto, na Kim pia yeye alikuwa colleague wake wa pikipiki, lakini bado tunafanya naye hapo kwa soko. Tukakuja tukaenda kwa ile mto. Kwa hiyo mto tulizunguka sana mpaka karibu giza ingie, tumesarenda. Kukuja kina Daudi walitangulia, wakikuja wakiangalia, tuliwakuta hapa, ndio tukapata nguo za Gitonga, tukapata longi na kinyasa na mshipi. Mimi niliangalia nikajua sababu namjua sana. Na mifupa mbili inakaa kama ya skull na moja ilikuwa ni kama iko na damu pia, hiyo tuliipata na tukaita DCI tukuguza, wakakuja wakatusaidia, tukafanya nao kuangalia angalia zaidi na tukakubaliana nao tuamuke leo asubuhi tukuje hapa tuendelee kuangalia tunaweza pata zaidi. Na kwa sasa Kenya tumepata leo, kabla hiyo tulipata jana, nimeelezea hapo mbele, tumepata kuna mafupa tumepata hapo zinakaa kama za mguu zimevunjika vunjika. Tumepata kucha za kidole ya mguu ile kubwa tumepata kiatu ingine moja, tumepata mudguard ya pikipiki imevunjika iko hapa, na tumepata mawe pia kubwa, ni kama ndio ilitumika kumgonga, na damu tumepata mahali mingi sana, damu imemwagika mingi, imekauka, lakini inaonekana ni damu.
Tulipata habari ya asubuhi na hii wananchi wote ambao unaona hapa kutoka hiyo Friday hatujapumzika kwa sababu tulikuwa na wasiwasi tukiulizana Gitonga ako wapi, kwa sababu hatuoni mwili wake, hatuoni pikipiki yake, na simu ikiitana ichukuliwi mpaka ikazimwa hiyo Friday masaa saa 6 mchana. So jana rafiki yangu alipata simu, akapigiwa simu, akaambiwa kwamba kuna mahali kuna harufu kidogo, na akanipigia simu kwamba twende tuangalie kama ni Gitonga kwa hapo. So tulipokuja tukazunguka pale kwa daraja hapo chini, tukaona hakuna. Mimi nilikuwa napanda hapa nikasikia kuna kaharufu, nasikia nikapinduka tena nikaingia kwa hiki kichaka hapa, nikaangalia nikapata nguo zake mahali zilikuwa trouser na hiyo kinyanza. So nikaita kwa sababu alikuwa hapo kwa barabara na alikuwa anaangalia, akakuja akaconfirm ni zake. So mwingine akatembea tembea akapata t-shirt yake hapo mbele, nikapita tena nikapata fulana yake yenye alikuwa amevaa siku hiyo. Leo tulipoangalia tukaona ni nguo zake.
Sababu ile kitu Gitonga amefanyiwa hapa ni unyama, na kifo kama hii hadharani kwa uwanja kama hii, sababu kama labda ni pikipiki ama kitu ingine, umwagikaji wa damu Mungu anakataa, na mwenye amemfanyia hivyo tunaweza kuwa hatuna nguvu, lakini nguvu yetu inatoka kwa Mungu, na tutaomba Mungu na Mungu atamuonyesha nguvu zake.
Ni jambo ambalo limeacha familia yake na machozi tele na maswali chungu mzima, yani nini kilichomkuta mmoja wao, huku wakiwa na matumaini ya uchunguzi ili haki kutendeka.
Kwa majina naitwa Emilio Munene Kinyua. Mwenye tuna amekufa mahali hapa ameuawa ni ndugu yangu, na tuko na masikitiko kubwa sana kama familia, sababu tumemtafuta kutoka Friday asubuhi na tukamkosa. Tulikuwa tunapewa fununu kila mahali, ambaye kwamba amepatikana mahali, tunaenda tunatafuta mahali pale, tunakifika mahali pale tunakuta hayuko. Hatujapumzika, hatujapata usingizi kutoka hiyo siku kwa sababu ya mawazo. Lakini tangu jana tumepata kupumzika kwa sababu tumepata hatima ya mwili wa ndugu yetu kwamba umepatikana mahali hapa kwa hii kichaka. Masikitiko kubwa sana kwa sababu tulipata ya kwamba mambo yakiwa si mazuri sana, kwa sababu ni mahali ambapo kuna visi mingi na sijui itakuwa namna gani, lakini Mungu ni mwema. Sasa uchunguzi wa DCI, mimi najua kwamba wanafanya kazi na kazi yao siwezi toa makosa, kwa sababu hakuna mtu akikufa, hakuna mtu anajuanga mahali yako, lakini wametusaidia vile wawezavyo. Mi kwangu sijui naweza sema namna gani. Wale ambao wameua brother yangu, mimi namtumainia Mungu, mimi namuombaga Mungu aliye hai. Hii mchanga ambaye ilichukua damu ya ndugu yangu, hii mchanga ndio itakuja kuwatapika wote wenye walishughulika hiyo jambo mmoja kwa mmoja.
Jina naitwa Justa Karimi Kinyua. Huyu tunaongelelea hapa hivi ni my brother anaitwa Tosh, anaitwa George Gitonga, ni ndugu yangu na ndiye last born kwetu. Aya, mimi sina la kusema sana, lakini niko moyo wangu imeenda chini sana kuona kitendo kama hiki kikitendeka. Tumefanya kazi, tulikunja, ni mimi nilikuja huku Isiolo nikiwa wa kwanza, nikaita wengine, tukakuja tukashirikiana pamoja na tunafanya kazi pale kwa soko tukiwa pamoja na tukiwa tatu tunapendana. So wakati mtu kama huyu amepotea, tunashtuka ameenda namna gani? Hata watu wa familia nashindwa tutawaambia mambo gani? Lakini wacha nichukue nafasi ya kushukuru hata media kwanza, wametushughulikia juu wamepeleka hiyo mambo yote pia ikajulikana na ikashughulikiwa. Watu wengine ni DCI nimeona wamejaribu kuchunguza, wamejaribu kuingia, wamejaribu kutueleza. Hata mtu akipotea ikuangi rahisi vile hata kupatikana, lakini Mungu amejidhihirisha na tukamuona na tuka yani wacha niseme as a family, as mimi kama mimi dada yake ninatosheka sababu nimemuona na nikaona nguo zake, ninatosheka.
Akithibitisha hayo, Dennis Wekesa ambaye ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kaunti ya Isiolo amesema mabaki hayo yatahifadhiwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Isiolo kabla ya kusafirishwa kwa maabara ya serikali ili kufanyiwa uchunguzi zaidi kuthibitisha kama kweli ni George Gitonga.
Hii ya leo ya tarehe 20 mwendo wa saa 2 asubuhi tulipata habari kwamba kulikuwa na mabaki ya mwili ambayo yalikuwa yamepatikana sehemu ambayo inaitwa Uhuru Primary ambapo kuna msitu. Maafisa wa polisi wakiongozwa na Sub County Criminal Investigation Officer Chief Inspector Kibet pamoja na OCS wa Isiolo Police Station Chief Inspector Saima pamoja na wale crime scene investigators waliweza kwenda katika ile scene ambapo waliweza kuthibitisha kwamba kulikuwa na fragments za mifupa ya kichwa na sehemu zingine za mwili, na pia nguo ambazo zilithibitishwa na marafiki wake kwamba zilikuwa za Gitonga zilipatikana pale pamoja na viatu. Ni jambo la kusikitisha kwamba mwananchi ambaye alikuwa anajitafutia riziki anaweza kupoteza maisha katika jinsi ya kinyama hivyo. So kwa hivyo polisi wakachukua hatua ya kukusanya zile mabaki za mwili na nguo na kuzisafirisha hadi hospitali ya Isiolo ambako zinahifadhiwa, na kulingana na process hizi, haya mabaki ya mwili itabidi yapelekwe katika maabara ya kitaifa, the government chemist, ili yaweze kufanyiwa DNA profiling kuona kuhakikisha kwamba yale mabaki ni ya Yule tunakisia kuwa ni George Gitonga. Tungependa kuchukua muda fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wa mji wa Isiolo, especially hawa bodaboda wetu, kukuwa makini zaidi wanapochukua customer wao, especially masaa ya usiku. Tunaona kwamba hili lilikuwa ni jambo la uvamizi wa kawaida, robbery with violence, ambao umempokonya maisha na hali ya kujitahidi na kujitegemea ya kijana ambaye alikuwa anategemewa katika jamii. In report, George, katika kwa scene ya hayo mauaji kulikuwa na jiwe kubwa ambalo tunakisia lilitumiwa kumaliza uhai wa George, na lile mawe ambalo limetumiwa kumpiga liko na chembechembe za damu ambayo pia limechukuliwa kama part of the exhibits. So tunakisia kwamba George ukiangalia ile scene ya ambapo mwili imepatikana na nguo, ni kama alijitahidi, kulikuwa na mvurugano na akijaribu pengine kushindana na wale ambao walikuwa na nia ya kumnyang'anya pikipiki, na ndiposa wakafikia mahali pa kumuua.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.